Nne na darasa la nane watafanyiwa majaribio kuanzia Jumatano wiki hii. Hii ni kulingana na ratiba iliyotolewa na Baraza la Mitihani nchini KNEC. Shughuli hiyo ikitarajiwa kuchukua muda wa siku 4 kwa wanafunzi wa gredi ya nne na siku 3 kwa wale wa darasa la nane. Tofauti na taarifa iliyotolewa awali kuhusu majaribio kwa wanafunzi wa gredi ya nne na darasa la nane, sasa ni rasmi kwamba majaribio hayo yatafanyika kuanzia Jumatano wiki hii. Mabadiliko haya, kulingana na Baraza la Mitihani ya Kitaifa nchini KNEC, yametokana na sherehe za Mashujaa ambazo huadhimishwa kila tarehe 20 Oktoba. Kulingana na ratiba iliyotolewa na KNEC ni kwamba wanafunzi wa gredi ya nne watajaribiwa ndani ya siku 4 kuanzia Jumatano, huku wa darasa la nane wakijaribiwa ndani ya siku 3. Kwenye ratiba hiyo iliyotumiwa wakuu wa shule nchini ni kwamba kwa siku ya kwanza wanafunzi wa gredi ya nne watafanyiwa majaribio kwenye somo la Kiingereza, kusikiliza, kuongea na kusoma kwa dakika 10 kila mwanafunzi. Wanafunzi walio na mahitaji ya kimsingi kama vile kutosikia na kuongea watafanyiwa majaribio hayo kwa muda wa dakika 15 kila mwanafunzi. Utaratibu huo utaendelea kwa masomo mengine kwa siku 4 zaidi hadi siku ya Ijumaa ambapo shughuli hiyo itakamilika. Wataalamu wa elimu kadhalika wanasema kwamba kuna umuhimu wa majaribio hayo kwa wanafunzi, haswa kwa mwalimu kutathmini uwezo wa mwanafunzi darasani baada ya kukaa nje kwa muda zaidi kutokana na msambao wa virusi vya korona.
Watoto wetu wengi wamekuwa nyumbani kwa muda mrefu sana, na utafiti unaonyesha kwamba watoto wanapokaa nyumbani zaidi ya mwezi mmoja wanapoteza masomo fulani ambayo tayari walikuwa wameshapata. Kwa mfano, kama mtoto alikuwa ameanza kujua kusoma, kuna uwezekano kwamba huyo mtoto ameshasahau. Kwa hivyo kuwapa mtihani, kuwatahini wanafunzi wakati wanapoingia shuleni ni muhimu kwa kila mwalimu ili aweze kuelewa mwanafunzi ana mahitaji gani na ako amefika wapi katika masomo yake, ndio mwalimu ajue jinsi atakavyopanga ufundishaji wake.
Hata hivyo, Daktari Evelyn Jepkemei anasisitiza umuhimu wa kutotumia majaribio hayo kama mashindano darasani, bali kama kigezo cha kubaini uwezo wa kila mwanafunzi.
The fact that we associate assessment with competition and we sort of have this habit of putting out a similar exam across the board. I feel that the assessment should be done by the teachers and should be school-based and not necessarily for comparison.
Haya yanajiri huku wanafunzi katika madarasa mengine wakitarajiwa kurejelea masomo yao chini ya wiki 2 zijazo. Andrine Kilemi, TV47.